Yohana 14 mstari wa 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nangaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, sijui kama huwa unakaa unawaza kuhusu neno hili ambalo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Na ningependa tu nikaweze kukukumbusha ya kwamba duniani hii sisi sote ni wapitaji, na inatupasa sisi kama walokole, sisi kama Wakristiano tukaweze kufahamu ya kwamba kuna makao mengine baada ya haya. Kuna maisha mengine baada ya haya. Na hayo maisha ni muhimu sana kuliko haya ambayo tunaishi. Ni kwa sababu maisha haya ambayo tunaishi ni maisha ya kusumbuka, ni maisha ya kuteseka, ni maisha ya kugandamizwa na mambo. Lakini katika maisha ya baadaye hakutakuwa na mambo hayo. Na siku ya leo ningependa tukaweza kuhimizana kwa jina la Yesu kupitia ujumbe wa siku hii ya leo, ama kupitia hili neno. Yesu anasema ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kwa hiyo inatupasa tusiwe na stress. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Hii ni njia moja ya kutuondolea hofu. Na hii ni njia ingine ya kutuonyesha nyumbani mwa Baba yetu si kama zile hoteli ambazo tuko nazo hapa duniani. Sababu saa hii nikitaka kwenda kwa hoteli inabidi ni book kwanza kabla sijaenda, kwa sababu nitapata zimeisha. Lakini Kristo anatuambia nyumbani mwa Baba yake mnayo makao mengi. There is plenty of rooms. Kuna rumu nyingi. Rumu yako iko wewe, rumu yangu iko. Makao ni mengi, hatuhitajiki tukabuku kabla. Haleluya. Hatupaswi kubuku hayo makao kabla hatujafika, sababu hayaishi. Makao ni mengi. Haleluya. Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kwa maana naenda. Yesu alienda, hatuko naye, tuliwachiwa Roho Mtakatifu. Yesu aliondoka na alienda kufanya kazi kule kwa Baba. Alienda kutengeneza mahali pale ambapo tutaenda kukaa. Ingawa makao ni mengi kwa Baba, lakini ilimpasa yeye atangulie, kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, ili sisi nasi tufuate. Kwa Kwa hivyo, na anasema ya kwamba kama sivyo ningelikuwa nimekuja kuwaambia ya kwamba hiyo program imefail. Angekuwa amekuja tayari kutuambia huo mpango wa hizo nyumba niliwaambiaga haiko. Broker walikula pesa. Wale niliopea kazi za kujenga waliharibu mijengo wakakula pesa. Lakini anasema bado iko, kwa sababu hajakuja kusema hakuna. Kwa hivyo bado kikao kiko. Na Yesu anaendelea kusema ya kwamba nikienda na kuwaandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nikishaenda kuwaandalia nitakuja niwakaribishe tena kwangu, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Nilipokuwa ninaliangalia hili neno, nimekumbuka miaka mingi sana, miaka ya 80, wakati tulipokuwa tunatolewa Murang'a mahali tulizaliwa na mzee, twende tukapelekwe Lamu. Na kwa sababu mzee alisikia Lamu kuna mashamba mengi na kwao kashamba kalikuwa ni kadogo, na moyo wake ukakubali ya kwamba wakati sasa umefika niondoke niende nikatengeneze makao kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu mahali tulipozaliwa hakukuwa na makao ya kututosha. Na kwa hiyo akaondoka asipojua alikuwa anaenda wapi, kwa sababu alikuwa na mzigo. Yeye ni mzazi, anaona watoto wake hawakai vizuri, ni lazima angejithibitisha ama angejibidisha ahakikishe maisha ya watoto wake ya baadaye, hata wakati atakapokuwa ameondoka, kama sasa hayuko, aliwacha tuko sawa. Na mzee akaondoka akaelekea Lamu, akaenda akashika shamba kubwa na akaanza kuliandaa akijua nitaendea watoto wangu ili mahali nilipo wakaweze kuwa hapa. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Mpendwa, haya maisha tunayoishi hayana tofauti sana na maisha ya baadaye, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba nalienda kutengeneza mahali, lakini moyo wangu uko na hofu, kwa sababu sijui kama huwa unajiuliza swali, ni akina nani ambao wataruhusiwa kuingia katika makao hayo? Kwa sababu ndiyo Yesu anatuhakikishia makao yako, na hakuna kitu kimebadili, na makao ni mengi. Lakini je, ni kila mtu ambaye ametengenezewa makao hayo? Sisi watoto wa mzee Mwangi, alienda akatafuta shamba ili watoto wake, naongea mambo ya watoto wake, hakukuwa na mtu mwingine kando ya wale ambao mzee alizaa. Alikuwa anasumbuka kwa sababu ya damu yake yeye aliyoizaa. Na kwa sababu hiyo, hata kama kungelikuja mtu mwingine wa nje, angepewa tu kasehemu kadogo ajenge tu kanyumba ama atulie pamoja na sisi ili angojee nafasi yake ama mahali pale ambapo anataka kwenda pakamilike ili aende. Mpendwa, unajua kuna maisha ya baadaye baada ya haya. Na kama kuna maisha mengine ya baadaye baada ya haya, je, wewe umejiandaa vipi kuhusu maisha hayo? Wewe unakaa vipi kwa sababu ya maisha hayo ya baadaye? Mtu anapoishi mjini, wakati wa Krismasi kuna mahali watu huwa wanaenda. Mimi siwezi kuja kwenu kwa sababu huko si kwetu.
Na wewe huwezi kuja kwetu kwa sababu huko si kwenu. Ninaenda kwetu kwa sababu kwetu ni kwetu. Na wewe huwa unaenda kwenu kwa sababu kwenu ni kwenu na umejenga huko kwenu. Kwa hivyo huwa unaenda mahali ambapo wewe mwenyewe umejenga. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo inahitajika tukaweze kuelewa haya makao ambayo Yesu anayaongea hapa katika hili neno, katika kitabu hiki cha Yohana, si makao ya kila mtu. Ndiyo, nitakapoenda kutengeneza makao nitarudi tena niwakaribishe. Ni nani hao ambao Yesu anasema nitarudi tena niwakaribishe? Ni nani hao ambao wataenda kwake wakaribishwe katika hayo makao? Kwa hivyo tunapofanya mambo na shughuli zetu za kila siku, inahitaji tukaweze kuelewa ya kwamba kuna maisha mengine wapendwa, baada ya maisha haya ya mwili huu ambao tuko nao. Na maisha hayo ni muhimu sana kuliko haya ambayo tunaishi kwa sasa, kwa sababu ni maisha ya milele. Na lile swali ambalo inahitajika tukajiulize, utakaa wapi umilele? Maisha yako ya baadaye usipoyatengeneza sasa, usipojiangalia sasa wakati uko katika mwili huu, kabla haujaingia katika kaburi, kwa sababu mimi huwa ninawaambia hakuna muujiza wa wokovu chini ya kaburi. Muujiza wa wokovu ni sasa ambao unaweza ukatamka ukasema, na Yesu ni Bwana na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ukakiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo tunaposhughulika na maisha haya ambayo tuko nayo, maisha haya ni temporary wapendwa. Maisha haya ni maisha ya muda tu, lakini kuna maisha ya milele ambayo ndiyo haya Yesu anasema ya kwamba nilienda na kikao kikikamilika, na tumeona watu wameenda, na ujue ni kuzuri watu wakienda huwa hawarudi. Watu wameenda katika hayo makao, watu wameenda. Kikao kanyumba kakiisha unaenda tu. Sasa swali ni je, utakapotoka mwilini utaenda wapi? Hilo ni swali ambalo inahitajika tukajiulize. Joel, nitakapotoka katika huu mwili, manake mimi ni spirit ambayo inaishi kwa mwili huu. Hii ni body ambayo inafanya spirit yangu ikasurvive katika ulimwengu huu, nikayafanya mapenzi ya huyu Mungu aliyeniweka katika huu mwili. Lakini nisipojiangalia na nisipojitengenezea nyumba hiyo ambayo Kristo anasema kwamba kunayo makao mengine baada ya haya, na hayo makao ndiyo aliyoenda kuyatengeneza, na hayo makao ndiyo anayosema kwamba yakikamilika atakuja tena ili mahali aliko na sisi tukaweze kukaa mahali pale. Ni nani hao ambao wanaandaliwa hayo makao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ningependa ukaweze kuelewa. Haya makao siyo ya kila mtu, lakini haya makao ni ya wale ambao wameoshwa dhambi zao na damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Haya makao ni ya wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha mwana-kondoo wa Mungu, katika kitabu cha ufalme. Washerati hawatapatikana katika makao haya. Wauaji hawatoingia katika haya makao. Wawazinzi hawataingia katika haya makao. Wakora hawataingia katika haya makao. Waliomkana Yesu hawatoingia katika haya makao. Washirikina na wachawi na walevi, makahaba hawataingia katika haya makao, sababu haya ni makao ya waliomkubali Yesu, waliokubali dhambi zao zikaoshwe. Yesu anaongea kuhusu hawa ambao wameoshwa dhambi zao na damu ya mwana-kondoo. Mpendwa, kufumba na kufumbua, Yesu anaweza akarudi. Kwa hivyo ni wewe na mimi tukaweze kujua ya kwamba hatuna nafasi kubwa sana ya kuishi katika ulimwengu. Muda umesonga wapendwa, na ni vyema ukajiulize, je, nitaruhusiwa kuingia katika hayo makao ama nitafungiwa nje Pamoja na washirikina, pamoja na umbwa, pamoja na wachawi na wauaji. Nitakubaliwa kuingia katika haya makao wakati shughuli zangu za ulimwengu huu zitakapokuwa zimekwisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu anasema, ili mahali nilipo ninyi nanyi mukaweze kuwa mahali pale. Unapotembea, unapofanya biashara zako, unapoishi katika huu mwili, mpendwa, tafadhali ujue ya kwamba ni nafasi umepewa na Mungu ukabadilisha maisha yako. Jehanamu iko, na mimi huwa ninakuambia, na jehanamu haikuumbiwa mwanadamu. Jehanamu iliumbiwa shetani na malaika wake. Wewe haukuwa mbinguni akilete fujo. Wakati shetani alileta fujo mbinguni, wewe hukuwa. Sasa kwa nini unataka kuingizwa katika hiyo game ya kwenda jehanamu, ili hali shetani alifanya sarakasi mbinguni mwenyewe? Mbona unataka kusaidia shetani mambo ambayo hayakuhusu? Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu akaishi katika umilele, na umilele ndio huu, kumkubali Yesu aokoe roho yako na maisha yako, ili kikao kitakapokamilika, mahali Kristo atakapokuweko, wewe nawe ukaweze kuweko mahali pale. Haya ni maandiko ambayo wakati mwingi hatuyasikii sana, lakini huo ndio ukweli wa neno na huo ndio ukweli wa mambo, ya kwamba kuna mahali Yesu ameenda kuandaa, na pakikamilika atarudi ili atuchukue. Sasa nikuulize, ukishakaa katika, maybe umekaa mjini kama sisi tuko huku Ulaya, nikiondoka hapa kama sikutengeneza kwetu, nitaenda wapi? Kama siko nyumbani, kama sina home ile ya mzee Mwangi, kama sina home ya Mwangi, nitaenda wapi? Majirani hawezi wakanipokea. Kwa hivyo uangalie sana utakapokuwa umeondoka katika maisha haya, usiende kupokelewa na jirani, maana yake jirani atakutesa. Kwa sababu utakapokuwa hujajiandaa na hujatengeneza nyumba yako vizuri wakati uko mwilini, ujue utakapoondoka basi utaenda kupokelewa na jirani, na jirani atakutesa, jirani atakutesa maisha yako yote. Litafakari neno hili, na kama litakuhudumia, badili mienendo. Badili mienendo, ni kwa sababu huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Bwana akubariki na Bwana atusaidie. Amen.